Mambo vipi? Asante sana. Naitwa Baraka Nyororo, ni director Sato Sangara Restaurant, na tumekuwa nje kidogo kwa zaidi ya mwaka mmoja kutoka sehemu ya kwanza ambayo tulikuwepo, na tulikuwa na sababu kadhaa, lakini one of the biggest reason ni kwamba tulikuwa tunajiandaa zaidi kwa ajili ya kitu kikubwa na kizuri zaidi, kwa sababu tulijua demand ya chakula kwa Mwanza ilikuwa ni kubwa sana na kwa muda ambao tulikuwa tumejipanga, kwa muda ambao tulikuwa kwenye game, kwa muda ambao Sato Sangara tulikuwa tumepotea, ilikuwa ni muda maalumu kwetu sisi kujiandaa na kuja na vitu vipi ambavyo tumekuja navyo, na kama unaona sasa toka tumefungua, sasa hivi tuna almost wiki 4 na tumesha introduce mapishi tofauti ya samaki zaidi ya mapishi sita na kuna mapishi ya kuku zaidi ya mapishi sita pia. Ukija hapo unaweza kupata kitu kama Sato Bek Tatu, kuna Shamba Boy, baadhi ya mapishi ambayo yameongezeka. Kuna mapishi kama Shemdarling yako ndani, wajua kuna mapishi kadha wa kadha ambayo ukija hapa Sato Sangara utapata Sato Sangara peke yake. Najua mnakumbuka mambo kama Sato Mcharuko, mnakumbuka Changamoto, wajua achana ya mapishi yale mengine ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu kama Brenda Fassie, mapishi kama yes. By the way, pia plata zetu zimekuwa bora zaidi. Tumeboresha vitu vingi sana. Kwa wale ambao wameshapata nafasi ya kuja, mnaweza kuelewa nini mimi nakiongea, lakini sasa tuna vitu vingi ambavyo vimeboreshwa. Apart from that, sasa tuko Rock City Mall, upande wa Ghana, pembeni kabisa ya kasino ya Cleopatra, na space ni kubwa, parking yetu ni proper kabisa, security ni kubwa, tuna very comfortable area kwa ajili ya kukaa. Jiko letu ni kubwa mara tatu ya jiko la kwanza ambalo tulikuwa nalo. What else? Ukiangalia hygiene team staff ambao tuko nayo, ukiangalia the toilets, lakini sasa hivi tuna vitu vitatu ambavyo tunaenda kuintroduce kama future ya Sato Sangara. One of it, tuna hii sehemu ya kwanza ambayo tunaiona hapa, hii ni kama ni lounge maalum kwa ajili ya chakula, lakini tuna counter, but also going to have a lounge. Tutakuwa na VIP lounge ambayo itakuwepo hapa ambayo itakuwa inaweza kubeba watu 70 mpaka 100, ambayo hiyo ni phase ya pili ambayo tutaenda kufungua, lakini tuna sehemu ya nje, na moja ya vitu ambavyo hatukuwa navyo Sato Sangara ya kwanza na Sato Sangara ya sasa hivi ni kwamba tunaenda kuintroduce chakula ambacho kila Mtanzania ana uwezo wa kuja Sato Sangara na kula. Not just because wanasikia Sato Sangara sasa hivi imehamia Rock City Mall, kuna baadhi ya vyakula hatuwezi kupata au pengine vyakula vyenu vitakuwa expensive. Bei zetu za vyakula ni very reasonable. Kila mmoja anaweza kuja hapa na in few weeks to come tutaanza kuintroduce a special menu ambayo itakuwa lunch ambayo itaanzia 7,000, itakuwa ni chini ya 10,000 na vinywaji vyetu bei zetu ni za kawaida kabisa. Ukiangalia kama maji ya kunywa chupa ndogo ni 1,000, chupa kubwa ni 2,000. Bia zetu zote local beers ni 3,000, tuna imported beer ni 5,000. Wale watu wanaopenda bottles, bottles zetu ni very very reasonable. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anafikiria kuja Rock City Mall na anapata sehemu ambayo ni tulivu with some really really nice music, karibu sana Sato Sangara Restaurant. Fresh kabisa, karibu sana Mwanza. Mwanza ni Sato Sangara. Ukiongelea chakula kizuri hapa ndio Meso Street kwao na chakula kizuri. Karibu sana,